Naitwa Mchungaji Dr. Enock Mlyuka, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali inayoitwa Tanzania Marriage and Child Care Foundation, kwa kifupi TAMCARE, inayojihusisha na masuala ya kutoa elimu ya masuala ya ndoa kwa wanandoa na vijana wanaotarajia kuingia kwenye ndoa, lakini pia ushauri kuhusu masuala ya ndoa na uhusiano na elimu ya maarifa ya nyumbani na stadi za kazi kwa vijana. Nikukaribishe uweze kutazama na kusikiliza video hii ambayo inazungumzia mada muhimu inayosema fahamu mahitaji ya mume na mke katika ndoa. Semina yetu ya leo inaongozwa na mada kuu inayosema fahamu mahitaji ya mume na mke wako. Kwa maneno mengine, fahamu mahitaji ya mwenzi wako. Usipoyafahamu mahitaji ya mwenzi wako, unakaribisha majanga. Na watu wengi wamejikuta katika migogoro mingi ya ndoa kwa sababu hawafahamu mahitaji ya wenzi wao. Mada hii ni muhimu, ni mada nyeti, na hutasikia inasemwa semwa sana. Na yote tunayoyazungumza tunayazungumza katika mtazamo wa kisaikolojia. Fahamu mahitaji ya mume wako, fahamu mahitaji ya mke wako, fahamu mahitaji ya mwenzi wako. Ni muhimu sana, itatusaidia sana kuepuka migogoro, sintofahamu zisizo za lazima. Semina yetu hii inaongozwa na neno la Mungu kutoka kitabu cha Mithali 24 mstari wa 3 hadi wa 4. Na ukisoma kitabu hicho cha Mithali 24 mstari wa 3 hadi wa 4, unakutana na maneno mafupi tu kwamba nyumba hujengwa kwa nini? Hekima, ufahamu na nini? Na maarifa. Hakuna shortcut. Lazima uwe na hekima, lazima uwe na ufahamu, lazima uwe na maarifa. Knowledge. Maisha ya ndoa yanahitaji ufahamu, understanding. Lazima uwe na ufahamu. Maisha ya ndoa yanahitaji hekima. Haya mambo matatu yakikosekana kwenye maisha ya ndoa, lazima watu wataishia katikati. Kwa hiyo, kwa kukosa hekima, kwa kukosa ufahamu, kwa kukosa maarifa, watu wengi wamejikuta wakiharibu taasisi ya ndoa. Wamejikuta kwenye mvurugano, wamejikuta kwenye sintofahamu, na ndoa nyingine zimeweza kufikia hatua ya kuvunjika. Kwa hiyo lipo kusudi la Mungu sisi tukutane leo. Naomba uweze kuangalia ile tafakuri pale. Ile kawa iliyowekwa pale inasema nini? Unaweza kusoma yale maneno yaliyoandikwa pale? Ehe. Mungu alianzisha ndoa kwa madhumuni hayo. Nimeolewa sijauzwa, yakinishinda. Ndiyo kusudi la kuwepo kwa ndoa, watu wageuze. Mnaona tatizo la watu kukosa ufahamu, mnaona tatizo la watu kukosa maarifa. Mtu anafikiri kuolewa ni kuuzwa, lakini pia mtu anadhani kuolewa au kuoa ni kujaribu. Ndoa si taasisi ya kujaribu. Siko hapa kuentertain watu, siko hapa kuwachekesha watu, siko hapa kuwafurahisha watu, nipo hapa kuwatafakarisha watu. Nataka watu wafanye nini? Watafakari. Mimi Mungu amenipa mzigo wa teaching, to teach people, teach people. Sasa katika semina ya leo, kwanza nitatoa utangulizi, alafu la pili tutaangalia kwa kifupi sana maana na madhumuni ya nini, kwa sababu hatuwezi tu kwenda kwenye mahitaji ya mume na mke katika ndoa bila kufahamu maana na madhumuni ya hiyo ndoa yenyewe ni nini. Mungu alikusudia nini kuanzisha hii taasisi? Halafu kwa kifupi tuangalie hali ilivyo leo katika ndoa nyingi nchini, hali ikoje? Tutaangalia kwa kifupi sababu zinazopelekea migogoro mingi ya ndoa, halafu na madhara ya nini ya migogoro ya ndoa kwa kifupi sana, kwa sababu hiyo ni mada ya siku nyingine, ila ni muhimu niigusie. Halafu sasa tunaingia kwenye mada yenyewe mama, mahitaji ya mume na nani na mke katika nini, katika ndoa.
Halafu tano, kuna kakipengele kanakohusiana na hiyo mada ya mahitaji ya mume na mke katika ndoa. Na hii inahusu tofauti za kisaikolojia kati ya mwanamume na mwanamke katika tendo la nini? La ndoa, kwa sababu huko ndani kuna mahali nitagusia eneo la tendo la ndoa. Alafu nitahitimisha. Bwana asifiwe. Wote tunafahamu kwamba ndoa ni zawadi. Na hiyo zawadi inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Ni zawadi ya Mungu kwa mwanadamu. Mume uliye naye ni zawadi, mke uliye naye ni zawadi. Na wewe kijana wa kiume na wa kike utakapoolewa, ujue huyo atakayekuwa mume wako au mke wako ni zawadi. Na hiyo zawadi anayekupa ni nani? Ni Mungu. Lakini pia ni muhimu tufahamu kwamba ndoa ni taasisi ya kwanza ya kijamii. Ni taasisi ya nini? Ya kwanza ya kijamii iliyoanzishwa na nani? Na Mungu. Sasa bahati mbaya ni hii. Pamoja kwamba kuna taasisi zingine nyingi duniani, bahati mbaya sana taasisi inayoumizwa sana ni taasisi ya ndoa. Inaumizwa sana kuliko taasisi zote. Lakini itoshe kwamba tufahamu kwamba ndio taasisi ya kwanza ya kijamii iliyoanzishwa na nani? Na Mungu. Lakini pia tufahamu kwamba ndoa ndio kitovu cha nini? Cha familia. Maanake bila ndoa hakuna familia. Ndoa ni kitovu cha nini? Cha jamii. Manake bila ndoa hakuna familia na hakuna jamii. Ndoa ni kitovu cha nini? Cha taifa. Na ndoa ni kitovu cha malezi. Taifa linatokana na ndoa, linatokana na jamii, na familia inatokana pia na jamii. Bila jamii taifa halipo. Kwa hiyo ni vitu vinavyotegemeana. Kwa nini tunasema ndoa ni kitovu cha malezi? Kwa sababu katika ndoa ndipo mahali watu wanapotengenezwa. Sasa wanatengenezwaje? Wanatengenezwa kuwa watu wema au wanatengenezwa kuwa watu wa hovyo? Inategemea na wazazi wao wanawatengenezaje watoto wao. Na wanasaikolojia wanasema hivi, zaidi ya 60% ya wewe na mimi tulivyo leo ni matokeo ya malezi na makuzi wakati wa nini? Wa utoto. Yaani wewe na mimi tulivyo leo ni matokeo ya nini? Ya malezi na makuzi wakati wa nini? Wa utoto. Kwa hiyo ndoa ni kiwanda, ndipo mahali ambapo watu wanatengenezwa. Lakini ni muhimu pia tufahamu ndoa ni shule. Ndoa ni nini? Ni shule. Na ni shule ya pekee ambayo vyeti vinatolewa mwanzoni. Ni kitu cha ajabu, shule hii inatoa vyeti mwanzoni. Wote tunafahamu kwamba lazima uende shule alafu uhitimu ndipo upewe nini? Cheti. Lakini shule hii unapewa cheti unapoanza. Maana yake nini? Maana yake, mwe tafakari kitu hicho. Kwa nini tunapewa vyeti mwanzoni na tupewe mwishoni? Mwejiuliza swali hilo. Maana yake ni kwamba maisha ya ndoa hayana kuhitimu. Maisha ya ndoa hayana nini? Kuhitimu. Ndio maana ya kupewa nini? Vyeti. Tunakupa cheti hiki ujue kila siku ni siku ya kukua katika ndoa. Tunakupa cheti hiki ujue kwamba kila siku ni siku ya kujifunza katika ndoa. Kwa hiyo maisha ya wanandoa ni maisha ya kukua na kujifunza kila siku. Hakuna kuhitimu katika ndoa. Maisha ya ndoa ni shule ya kujifunza kila siku na kuongeza maarifa. Mithali 12 mstari wa kwanza a. Naomba mtu asome hiyo Mithali 12 mstari wa kwanza a. Na wale vijana watakaooa na kuolewa wasidhani wamemaliza, wajue kwamba ninapooa na kuolewa basi nijue nina kazi ya kukua na kujifunza kila siku kuhusu maisha ya ndoa niliyoyaingia. Mithali 12:1a inasema nini? Naomba mtu asome hapo. Mithali 12 mstari wa kwanza a peke yake.
Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa.
Basi. Kila apendaye mafundisho hupenda nini?
Hupenda maarifa.
Maarifa. Apendaye Kupenda maarifa. Kinyume chake ni kwamba mtu anayekataa mafundisho amekataa maarifa. Na tumesema katika Mithali 24 mstari wa 3 na wa 4 kwamba ndoa hujengwa kwa nini? Hekima, ufahamu na nini? Maana yake imefika wakati sasa lazima kuwekeza maarifa kuhusu taasisi ya ndoa kwa vijana. Umefika wakati sasa wa kuwekeza maarifa na ufahamu wa kutosha kuhusu taasisi ya ndoa kwa wanandoa. Ndoa inahitaji ukarabati. Ndoa yoyote inahitaji nini? Ukarabati na nini? Matengenezo. Ndoa ni kama gari linalohitaji nini? Service. Service. Nyinyi mnafahamu kwamba gari lolote lisipofanyiwa service kwa utaratibu litachakaa na litachoka mapema. Hali kadhalika ndoa hivyo hivyo. Ndoa isipokarabatiwa, ndoa isipopata matengenezo, wanandoa hao watachoka, watachakaa haraka. Ndio maana hata sasa kuna watu naweza kuwaona ni wanandoa, lakini wako taabani, ni wachovu, hata wanapotembea wanatembea kwa nguvu za upepo. Lakini ukiitisha semina hawaji, lakini wamechoka. Sura zao zinaonyesha wamechoka, afya zao zinaonyesha wamechoka, halafu bado wanajiita wanandoa. Kwao ni wanandoa wachovu kwa sababu wamekataa maarifa. Mpo hapa kwa ajili ya nini? Service. Tuko hapa kwa ajili ya service, ili kuepuka kuchakaa, ili kuepuka kuchoka mapema.